Na sisi Wizara ya Kilimo tunavyo vyuo 14 ambavyo ni mahususi kwa ajili ya elimu ya kilimo. Na katika ziara yangu nimekwisha bahatika kutembelea vyuo 11. Ni katika ziara yangu katika hivyo vyuo nimeona zipo changamoto mbalimbali, na moja ya changamoto ambayo nimeelezwa kwa kila chuo ambacho nimefika ni kuhusiana na uchache wa vitabu. Vitabu vya kiada pamoja na ziada, ambapo wanachuo wanaeleza kwamba vile vitabu vichache walivyonavyo vingine vimepitwa na wakati. Sasa nikaona hii ni changamoto kubwa katika swala zima la kwamba tunataka kuinua elimu, na zaidi tunapokuwa tunawafundisha vijana wetu, kwa sababu tunaowaandaa hawa ni maafisa wagani watarajiwa, ni lazima sasa tuwaweke katika mazingira ya kwamba sasa na wao wanaendana pamoja na mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia. Na sasa leo hapa nimewaita mbele yenu kwa maana kwamba tumebahatika sasa kupata vifaa mbalimbali ambavyo sasa hivi vitakuwa ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi sasa, ili waweze kuwa wanajisomea vitabu kwa njia ya kielektroniki ambayo inaitwa ni njia ya e-library, na wao sasa watakuwa sasa wanavyuo wanasoma hivi vitabu kwa njia sasa ya elektroniki. Hapa kikubwa sasa kinachotakiwa ni namna gani ambapo sasa sisi serikali kwa maana ya Wizara ya Kilimo tutakapokuwa tunaendelea kujiandaa, kwa sababu hivi vifaa ambavyo nawapatia leo ni sehemu ya vifaa ambavyo vinahitajika katika vyuo vyetu vyote 14. Na leo hii nakabidhi hivi vifaa, vipo ambavyo ni mahususi kwa ajili ya vyuo 14 ambavyo viko chini ya Wizara ya Kilimo, lakini pia kuna misaada mingine ambayo nayo imetolewa kwa ajili ya vyuo binafsi. Kwa hiyo hapa linalofuata sasa ni mimi, kwa sababu nimewaita wakuu wa vyuo vyote 14 pamoja na vile binafsi ambao wameshiriki watakaohusika katika hili, na ndio tukio tutakaolifanya hapa leo la kuwakabidhi, ili sasa hivi vifaa viende vikatumike ipasavyo. Nichukue pia fursa hii kutoa wito kwa wakuu wote wa vyuo nchini katika vyuo binafsi na vyuo vyetu vya serikali kwamba vifaa hivi vimegharimu fedha kubwa, ni fedha nyingi kutoka kwa wadau pamoja na kushirikiana na sisi serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Wito wangu kwenu ninyi, kwa sababu ninyi ndio viongozi mnaoongoza hivyo vyuo, muhakikishe ya kwamba hivi vifaa ambavyo thamani yake ni jumla ya shilingi milioni 248 na 69,000 na shilingi 959 viende vikatumike vizuri, kwa sababu kama hapo nilivyoeleza kwamba vifaa ni thamani, na maana yangu ni kwamba tunachotaka hivi vifaa viwe ni endelevu katika msingi kwamba vitumike kwa hawa wanafunzi tulionao, lakini viendelee kutumika vyuoni mara kwa mara, na hatimaye sasa tutimize lile lengo la kuwafanya sasa wanafunzi wetu, kwa maana ya wataalamu wetu tunaoandaa katika kilimo na kwingine katika mifugo, ili wawe sasa ni wataalamu ambao wanaendana na wakati.
Na nashukuru hapa kwa niaba ya wakuu wa vyuo 14 vya serikali ambavyo vimepata vyombo hivi muhimu vya TEHAMA kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi pamoja na mawasiliano mbalimbali. Kwa kweli hatuna maneno makubwa sana, tunakosa maneno makubwa ya namna ya kushukuru, lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama ulivyosema mara nyingi kwamba wewe ni mkombozi wetu, umekuja kama mkombozi na kweli umedhihirisha kwamba wewe ni mkombozi wetu.
Tumefarijika sana kwa mwaliko huu tulioitwa na katibu wetu mkuu. Kikweli ametutia moyo sana. Kwa muda, ana muda mrefu sana, lakini ameonyesha jitihada kubwa. Kwanza kabisa ametembelea vituo karibu vyote, vyuo karibu 12 ameshavitembelea na amekuta changamoto mbalimbali, na tulipomueleza changamoto zetu nyingi alitoa ahadi papo hapo kwamba nitawasaidia katika hiki na hiki, na kweli amekuwa mwenye kutekeleza, sio tu mtu wa ahadi, lakini anatoa ahadi na anatekeleza. Leo hii ametuita hapa wakuu wote wa vyuo kuja kutukabidhi vifaa ambavyo vitatusaidia katika kutuwezesha kuwafundisha vijana wetu waweze kuwa wataalamu sana. Tuna upungufu mkubwa wa vitabu, tulimlalamikia karibu katika kila chuo, lakini ametuahidi kutupatia vitabu. Lakini kabla hilo alijaribu kuona njia ambayo itakuwa rahisi zaidi ya kutufikia wote kwa pamoja kwa urahisi, akaona zaidi tutumie e-technology. Kwa hiyo leo hapa ametuita, amekuja kutukabidhi vitendea kazi ambavyo kwa njia ya TEHAMA ambavyo vitatuwezesha kutoa elimu kwa urahisi na tutaconnect karibu vyuo vyote. Kwa hiyo ni rahisi wanafunzi wetu kuwa wanapata teknolojia kutoka katika eneo tofauti tofauti.